Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ni swala zito ambalo KAJALA bwana ameamua kuliweka wazi kuhusiana na situation ambavyo vile ilivyokuwa. Kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba Konde aliharibu kabisa hali ya hewa kutokana na vitu ambavyo aliviexpose kumuhusu KAJALA. Unaona bwana, eh? So Konde Boy bwana alizungumza mambo mengi sana kumuhusu KAJALA kwamba mistake zote ambazo alikuwa amezifanya au jinsi ambavyo yeye alivyochukulia ile reality TV show ambayo inaruka katika chaneli za Maradi kwa upande wa kumkandamiza yeye, yani kwamba HARMONIZE alichukulia ile reality TV show bwana, walimkandamiza kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba katika ile TV show bwana walikuwa wanazungumza mabaya yake tu, wala hakukuwa na mabaya, hakukuwa na mazuri ambayo pia walikuwa wanayazungumza, kutokana na kwamba katika maisha ya mahusiano kati ya HARMONIZE na KAJALA kulikuwa kuna mazuri na pia vile vile of course kulikuwa kuna mabaya, lakini katika ile reality TV show walikuwa wana expose zaidi mabaya. Sasa na yeye pia akaamua kuexpose mazuri ambayo hawayasemi kule katika ile reality TV show. Moja kati ya vitu ambavyo aliviexpose HARMONIZE ni kuhusiana na kwamba alidai kwamba yeye alijitoa kumsaidia baba mzazi wa KAJALA, akiwa anadai kwamba mzee wa KAJALA bwana alikuwa na matatizo ya hapa na pale, mambo ya kisheria na nini. Sasa mambo ya kifinancial, financial issues, nikisema hivyo namaanisha kwamba mambo ya kiuchumi zaidi. Sasa HARMONIZE yeye akaamua kusolve yale matatizo ambayo alikuwa anamkabili mzee wa KAJALA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata amani, anakuwa free, anakuwa na uhuru wa kuendelea na mambo mengine. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa HARMONIZE alipozungumza hilo, watu wengi sana walikuwa kama vile hawaelewi. Yaani watu wengi sana walikuwa wako 50-50, walikuwa wanatamani sana wasikie pia upande wa KAJALA ana nini cha kusema kuhusiana na hiyo issue ambayo, yani KAJALA ana nini cha kusema kuhusiana na hiyo issue ambayo HARMONIZE alikuwa ameexpose kumhusu KAJALA, kwamba yeye katika moja kati ya mema ambayo alimtendea KAJALA ni hilo la kumsaidia babake mzazi, yani baba mzazi wa KAJALA. Umeona bwana, eh? So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanataka wajue kwamba hili swala ni kweli au la. So KAJALA alivyoita waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza nao, ni kwamba amezungumzia pia kuhusiana na hiyo issue na of course ame-expose, ame-explain vizuri. Mimi nimependa sana kitu ambacho KAJALA bwana amekisema kwa sababu watu wengi sana huaga hawapendagi sana kukubali, na hususan wanawake huaga katika swala zima I'm sorry, lakini ndio hivyo, katika swala zima la kukubali makosa, kukubali jambo fulani huaga ni wagumu sana. So KAJALA alichokifanya ni kitu cha kipekee sana, kwa sababu kuhusiana na hiyo issue ya kwamba HARMONIZE amemsaidia babake, angekuwa mtu mwingine angekataa tu kiulaini kwamba si kweli, ange move on, mambo mengine angeendelea. Lakini KAJALA ame appreciate na amekubali hilo swala kwamba ni kweli HARMONIZE alimsaidia babake mzazi, yani HARMONIZE alimsaidia baba mzazi wa KAJALA kutokana na situation ambazo alikuwa zinamkabili kwa wakati ule, wakati hawa wawili walikuwa kwenye mapenzi. Kwa hiyo HARMONIZE aliongea kitu cha ukweli kwa mujibu wa KAJALA kuhusiana na ile issue kwamba alimsaidia babake mzazi, na hiyo issue tulishaiongelea hapa hapa Trend TV, tukaelezea hilo swala lote kwamba jinsi gani siku ile baada ya HARMONIZE kuachia ile DX, ngoma yake ya DX, akaja akaachia, akafanya expose, akawa na expose baadhi ya vitu ambavyo yeye vilikuwa vinamkabili kichwani kwake kuhusiana na KAJALA. Kwa hiyo katika Insta story yake HARMONIZE ndo alitoboa hizo siri zote. Sasa katika hii interview ambayo alifanya hapa na waandishi wa habari, KAJALA akaulizwa kuhusiana na hilo swala kwamba ni kweli kwamba HARMONIZE alimsaidia baba yako mzazi na kesi na mambo mengine ya kiuchumi ambayo alikuwa anamkabili. KAJALA alijibu bila wasiwasi.
HARMONIZE aliwahi kumsaidia.
KAJALA alijibu bila wasiwasi, tena alisema tu kwa short and clear, tena kwa Kiingereza kuonyesha msisitizo, alisema yes of course, kwamba ni kweli HARMONIZE alimsaidia babake mzazi.
Yes, of course. Aliwahi. Okay, asante.
Umeona eh? Yaani tena akiwa na sura ya alikuwa na sura fulani hivi serious, akiwa anasema kwamba yes of course aliwahi. So ni kitu ambacho ni cha kweli ambapo HARMONIZE alichokisema kumbe ni kweli. Sasa hapa kuna page tofauti tofauti bwana zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba KAJALA anasema kwamba ni kweli alichosema HARMONIZE kuwa aliwahi kumsaidia baba yake KAJALA wakati ana kesi. Kumbe kuna mazuri ambayo kijana wa watu aliyafanya kwa huyu bidada. Umeona eh? Sa of course bwana, hilo ni swala zuri, ni jambo zuri, tunaweza kusema hivyo kwamba ni jambo zuri ambalo alimsaidia kumsaidia mpenzi wako, hususan sio mpenzi wako. Yani hapa HARMONIZE kumsaidia KAJALA direct, alimsaidia KAJALA, alimsaidia baba wa KAJALA yani. Unaona?
Kwa ni baba mzazi wa mpenzi wake aliamua kumsaidia kutokana na vitu ambavyo alikuwa anakabiliana navyo, na KAJALA of course ame appreciate hilo na ameconfess hilo pia kupitia hii interview ambayo alifanya na waandishi wa habari. Lakini hakuishia hapo, kuna page nyingine hapa wamekuja ameandika kwamba akizungumza na waandishi wa habari KAJALA amefunguka kuwa ni kweli kabisa HARMONIZE aliwahi kumsaidia baba yake mzazi. Naona bwana, ya hiyo ni page nyingine bwana, hapo ameandika hivyo kuhusiana na swala hilo hilo la kwamba swala ambalo HARMONIZE alilizungumza kuwa alishawahi kumsaidia babake mzazi. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine tena wamekuja wameelezea kwamba akiongea na waandishi wa habari siku ya leo, KAJALA ameweka wazi kuwa ni kweli kabisa HARMONIZE aliwahi kumsaidia babake mzazi. Msanii huyo KAJALA Frida ameeleza kuwa yeye alipata hiyo support kutoka kwa HARMONIZE. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na hili swala. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana leo, na hii clip ambayo KAJALA anakubali kuhusiana na hii issue ni moja kati ya clip ambazo zimesambaa sana leo huko mitandaoni. Sasa hapa nataka tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na kitu ambacho KAJALA amekubali kwamba alisaidiwa na HARMONIZE katika swala zima ambalo alikuwa katika changamoto ambazo babake alikuwa anakabiliana nazo. So kuna comment hapa zimejitokeza, nataka nisome hapa comment mbili tatu chap chapu. Bwana, kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa ameandika kwamba bidada ameamua kuwa mkweli. Kwa mtu anasema bwana, hiyo ndio angekuwa binti yako. Okay, sijui hapo alikuwa anamaanisha nini. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, sasa mbona hamkulisema hilo katika reality TV show yenu? Kwa mtu anasema bwana, mbona umekaza uso kiasi hicho, ni kama vile uko na hasira mno. Of course KAJALA alijibu hili swali akiwa amekaza uso, ndio maana nikwambia kwamba ameweka sura fulani hivi very serious kuhusiana na hilo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, da bwana bidada mbona amekunja ndita. Kwa mtu anasema bwana, kumbe ana mazuri yake na huaga amuyasemi, na nadhani mtakuwa mmeyamiss. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, ila watu huwa wanapenda sana makeup, da hatuchekani kabisa. Okay, kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu anasema sasa mbona anakunja sura wakati anajibu hilo swala la kijana kumsaidia. Okay. Haya, watu wengi sana naona wamekuja wamecomment sana kuhusiana na sura ya KAJALA kwamba wakati anajibu hili swali alikuwa amekunja sura. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana, ila bongo bwana. Kwa mtu anasema bwana, mbona kachukia sana huyu dada. Kwa mtu anasema kwa nini sasa akunje sura kiasi hicho? Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa mtu amesema kwamba mbona dada anaonekana amepanic au hakutaka kuulizwa hilo swali. Aise, kuna watu wanahisi kama vile labda KAJALA alikuwa hataki aulizwe hilo swali la kwamba issue ambayo alizungumza HARMONIZE kwamba alimsaidia babake mzazi. Kwa mtu anasema kwa nini aweke sura hivyo? Sema uzee nao pia uepukiki. Huyu anaitwa Rahma Yahya amekuja kucomment hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na hii situation ambayo imetokea kumhusu KAJALA kuhusiana na swala zima la HARMONIZE alivyo expose kwamba alishawahi kumsaidia mambo mengi tu makubwa, lakini hawajayasema, wamekazana kusema mabaya katika ile reality TV show yao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.